Wanabunge power. Wanabunge power. Wanabunge ria. Janes Tibim. Janes ria. Mimi kama kijana wa Uhuru Kenyatta, mjukuu wa bunduki, mtetezi wa wanyonge, nilisema ya kwamba siasa yangu ni tofauti, kwa sababu wengi wamefanya siasa ya boardroom. Unasikia tu tulikutana na Mheshimiwa Janes kwa boardroom, akanipea kitu nikaleta. Si mara mingi mmesikia akifanya siasa kama hiyo. Mimi nilisema ya kwamba kiongozi wowote ambaye nitakao kutana mahali na anataka bunge la mwananchi Jacaranda akuja aongee na wananchi. Nimefanya ama sijafanya? Nimefanya ama sijafanya? Nimefanya ama sijafanya? So Mheshimiwa Senator, ukiwa hapa kuwa free. Hii ground ukiona nimesimama hapa siwezi kimbia. Security iko tight. We pia kama uko hapa uko na security ya kutosha, kwa sababu ground yetu. Mheshimiwa Senator Bolo, mambo ya chama hatuko kwa mambo ya chama. Tunachagua mtu binafsi, jinsi Mheshimiwa Mose Wana alisema kwamba hatuwezi wacha mtu ya UDA na huyu mtu ako na maono ya kugeuza maisha ya wananchi. Hatuwezi ambiwa kwamba tupige chama watu mfululisho, lakini hao watu hawaonekani kwa ground. Mimi nilichagua Edwin Sifuna, lakini mara mingi naona Edwin Sifuna kwa TV, kwa redio, kwa sababu jukumu lake alikuwa anafanya ni kumkejeli Kenya Kwanza. Siku ile babake alijiungana na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, Edwin Sifuna hana kazi, haonekani. So mimi ningekupenda kuambia Mheshimiwa Janes Bolo, ukiwa hapa feel free. Feel free anytime, any day, any second kuja. Hakuna mtu anakufungia na hakuna mtu anakuuliza. Ukiwa hapa unakuja, tunapiga gumzo, sio lazima kuwe na pesa ndio ukuje kwa ibunge. So anytime ukifeel kukuja, we kuja. Kuja kama member, kuja upige siasa yako na tuendelee pamoja kukujenga jina lako kama Janes Bolo. Bolo power. Bolo team. Janes Ria. Janes power. Tunataka kuambia wale watapeli, wale ambao wanakaa kwa ofisi, wanangoja siku ya uchaguzi. My friend, ground ni tofauti. Tumepata dawa ya Edwin Sifuna. Endelea kukaa katika kwenye chama. Endelea kukaa hapo, lakini siku ya uchaguzi utajua kwamba tuko na dawa yako ya kamili. Dawa ni Janes Bolo. Ndio maana nimesema mambo ya chama usiangalie chama, angalia mtu jinsi anakuwa. So kama huyu mtu anaweza kukusaidia, kaa na huyu mtu akusaidie. Ndio maana nakwambia Mheshimiwa Senator, mimi naamini kwa asilimia 100 na 100 ya kwamba utashinda Edwin Sifuna kwa sababu mambo mawili. Edwin Sifuna ajui Soweto iko wapi. Edwin Sifuna ajui wananchi wanakaa wapi, anajua Mheshimiwa Raila Odinga na ODM. So hata ODM ndio anamchagua. Kwa sababu tumeona hata hapa chini imebomolewa nyumba, hatujawahi senator huyu akikuja. Tumeona hapa juzi Nyamavila hajawahi kanyaga. Mheshimiwa Sonko alipokuwa senator alikuwa anakuja akisikia mtu wa chini akidhulumika anafika hapo. Hatujawahi ona Edwin Sifuna, tunamuona akiandamana Mheshimiwa Raila Odinga kama anakuja Jacaranda. Ye kama senator hajawahi kanyaga na miguu yake peke yake kama senator. But kuna kura yetu, interest ni kupiga PR kwa radio na TV. Hiyo ndio peke yake najua. So Mheshimiwa CP, Mheshimiwa Senator, hapa tunataka hawa vijana kwa sababu Nairobi tuna collect kila siku 2 billion. Na hii bilioni 2 tunataka kujua inafanya kazi kivipi. Umesikia Mheshimiwa Kima akiuliza ya kwamba wao wanaangalia interest yao. Mandugu zao na marafiki zao wasipolipwa tenda ya na county government, wanasema kwamba sisi ndio wanakuja kwa meza kumtetea marafiki zao kwa mambo ya tenda. Tunataka hawa watu wa chini, Mheshimiwa Senator, ukichaguliwa Majaliwa 2027, tembea na hawa watu. Hawa watu ndio wako na shida na hawa watu ndio wenye kura, wenye wanakaa Lavington, wakaa Lavington na TV, lakini dawa ya Edwin Sifuna ni Janes Bolo. Kwa sababu hawa ni Gen Z na wewe ni Gen Z. Na uliona Gen Z ilimtishia rais kidogo, ilimtingiza rais. So Mheshimiwa Edwin Sifuna hawezi kutushinda kututingiza. Haiwezi. Hiyo ni one minute ameenda nyumbani. So sisi kama Gen Z, nimesema na ninarudia, hakuna siku nitakaa na Mheshimiwa Janes Bolo kwa boardroom Ati mumenituma. Mkinituma naenda kwake, anakuja kujieleza ye mwenyewe. Amue kama ye atafanya na yenye hatafanya. Mimi sitaki nikuwe vikwazo ati mimi ndio nazuia watu. Mimi yangu na yeye tunazungumza kama mjukuu na yeye. Lakini ya mwananchi hapa ninamleta anazungumza na wananchi yeye mwenyewe. Hiyo ndio siasa tunataka. Vijana ria, Bolo TV, Bolo Power. Vijana ria, Bolo Teargas, Bolo Teargas. Tunataka kuambia wale wazee ya kwamba wakati imefika vijana kama hao barubaru, vijana ambao wako na network, vijana ambao wanaweza kukuamua kwa maskini, tulete katika kwenye uongozi, hizi uongozi kubwa kubwa, ili atukuamue katika kwenye maskini. Mambo ya kuajiri vijana kwa mambo county kama mambo ya kanjo, haitaki barua mingi, haitaki diploma, haitaki degree, but tunapata kwamba kwa sababu tunazuiliwa kwa sababu gani? Wale ambao wamechaguliwa hawana interest ya wananchi kama Mheshimiwa Janice Bolo. Mheshimiwa Senate, ikimalizia, Mheshimiwa Governor Sakaja alikaa hapo 2022 hapo tu kando ya hiyo miti. Nakumbuka vizuri ilikuwa saa moja jioni akikuja kuomba kura. Tangu tumchague Jacaranda mena maybe anaona kwa social media ama kwa TikTok. Huyo ni Edwin, huyo ni Governor Sakaja. So mimi ninakuamini ya kwamba tuko kuchagua na yale mambo ambayo umefanya, hakuna siku utatutupa mgongo, ila utazidi kuja hapa uzungumze na hawa wananchi. Mheshimiwa Bolo, nataka mtu kama aliyekuwa governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Sonko alikuwa anapendwa kwa sababu Sonko hakukuwa na ukabila. Na Sonko alikuwa anajali watu wa chini. Sonko alikuwa anajali walala hoi. So wewe pia Mheshimiwa Senator, jinsi umeanza kuja tu hivyo hivyo. Ukichaguliwa fanya jinsi Sonko alikuwa anafanya. Sonko sasa alikuwa anajisahau yeye ni governor. Unapata Sonko ako ndani Mukuru Kayaba saa 6, saa 5. Sonko hajui kama yeye ni governor. Kwa sababu gani? Alikuwa anajenga uhusiano. Kama si wale wazee kumpigia Sonko hesabu mbaya, kumweka nje, Sonko angekuwa hata president. Na mimi pia nakuona baada ya senator governor, baada ya governor rais. Hiyo ndio tunaenda hivyo, turudi nyuma na tuweze shindwa. So Mheshimiwa Senator, mimi nakukaribisha hapa kila time, kila nyakati. Karibu tumpigie Mheshimiwa Senator makofi kuja. Karibu sana Mheshimiwa Senator.
Happy New Year Bunge. Mimi naitwa Johannes Bolo. Wala wanijui. Mimi ni mtu wa mtaani kama nyinyi, si ni kweli? Na nimeona nifike hapa Happy New Year. Si ati sikuwa na kazi ya kufanya, lakini wananchi wanamata kushinda ile kitu nilikuwa nataka kufanya. Si ni kweli? Na kama mtu mwenye anataka kitu Nairobi, kubadilisha Nairobi, lazima nimekuja pia mimi nikule na nyinyi hii New Year. Si ndio hii nimekuja? Hiyo New Year mtakula kabla nitoke hapa. Haya. Mimi ni kijana mwenye najua shida ya mwananchi. Na mimi sitaki niwadanganye. Pesa hiko Nairobi County inatosha kusaidia watu wa Nairobi County. Pesa ni mingi sana Nairobi County. Na mimi sitaki niwadanganye, kuna ujanja, mimi ni mtu mjanja sana. Nikiwaambia tunaweza laumu President William Samoei Ruto, lakini wacha nikuambie, kama Ruto angekuwa mbaya, Governor Sakaja angekuwa ameenda strike. Kwa sababu pesa inatoka national government ikikuja wapi mpaka county level. Hii pesa ya county level inaenda wapi? Inaenda wapi pesa ya county level? Hauioni. Kuna ukienda pale kwa governor, pale kwa county utapata kuna kitu kama tourism, youth. Unajua hiyo na youth inafaa isaidia nini? Nyinyi mnafaa mkuwe usawa kama vijana, si ni kweli? Nimekaa chini na nikajiuliza, kama mimi Bolo, Mungu alinitoa mbali, mbona mimi nisijaribu njia zangu pia mimi nione watu wainuke pia waende juu, si ni kweli? Au sio? Haya. Kwa sababu siasa ya Kenya hii Saa ingine inakuanga ati lazima usome ndio upate kazi. Mnataka kuniambia kazi ya Nairobi County hii yenye watu wanaandika kwa county hii yenye uko na mikono mbili, uko na miguu mbili, uko na macho na uko na masikio na unasikia. Wewe ukiandikwa pale, hata kama una karatasi pale kwa county, uniambiwe tu waseme tu hii gari iende hivi, hii iende hivi, utashindwa kweli? Utashindwa? Hizo ndio vitu zenye mimi nataka ning'oe zote. Kazi hakuna Nairobi County. Kazi hakuna kazi. Hata wale wamesoma hawana kazi. Hatutaongea, nimesikia mtu akiongea maneno za barabara. Utatembelea barabara mzuri na uko njaa? Itawezekana? Si utaanguka kwa barabara? Lazima tupige hesabu. Ujiangalie wewe ndio angalie kule. Unasikia? Ushibe kwanza. Yenye hata ukitembea unasema uko sawa. Unaenda kazi na mshahara na unaweza chukua hata loan yako ukiwa pale county, unaniambia Bolo yenyewe mimi hii kiti niko ni wewe. Kando na kufika hapo, tusipige siasa ile siasa ya kuchukua pesa na wewe mwenyewe hujui siasa, wewe hujui nyuma iko aje. Nitakupatia hiyo ngiri unataka leo ama nikupatie 200 unataka leo, lakini kesho utakuwa aje? Kuna wamama, nimeona wanawake wako hapo. Hao wanawake ni watu wako na kazi zao. Kuna watu wenye waona, kuna mabiashara mingi sana. Nasemanga biashara ni mingi sana. Si lazima ukuwe umeandikwa ndio ukuwe umefanya nini, ndio kuwe na kitu inakuletea chakula. Kuna mtu anauza njugu mahali, hata pengine ako na idea ya kuuza smoky. Kuna mwingine ako na movie shop, kuna mwingine ako na cyber. Kuna yani vitu ni mingi sana, vitu ni mingi kabisa. Ukichukua tuseme nimechukua hata shilingi 20,000, 30,000 ama 10,000 ama 5,000. Kama huyu kijana nimempatia saizi shilingi 10,000 ya kutoa ngoma, hiyo ngoma yake akienda itoe studio saizi, aiweke pale YouTube, kesho apate views, anapata milioni zake za pesa. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa sababu hiyo ndio kitu yeye anajua, hiyo kuimba. Hiyo yenye mnaimba na akitoa hiyo wimbo, ndugu yangu wewe hata kama upendi hizo wimbo zake, ingia pale YouTube, subscribe na usikie hiyo wimbo yake ili yeye pia aendelee. Mseme hapa Jacaranda, huyo mwanamuziki alitokea hapa Jacaranda. Ya pili, nimesikia mambo ya wazee na nimesikia anaitwa Ruth. Wazee nitasema nini, lakini kwanza tutajaribu ile tunaweza. Haya. Mavijana, hamna wira, hamna mboka, hamna uradi, au sio? Naelewa, au sio? So najua ile kitu mnapitia bro, si ati sielewi bro. Najua life ni hard. Na vitu kama hizo hata nikiwaambia manze, unataka kuniambia hii county wenyewe, hii county ya Nairobi County hii, na ile pesa inatembea hii Nairobi, ile pesa inachukuliwa county hii, ile pesa inachukuliwa hapa ni mingi sana bro. Mimi ni mtu mjanja sana. Ukiniona nimesimama hapa, sina uoga, hata nikiongelea nani, hata niongelee nani, mimi ni ndume. Mimi ni ndume. Nataka mjue leo huyu seneta, huyu ni ndume. Huyu hana uoga, huyu ni simba huyu. Nataka niwaambie bila uoga. Gavana Sakaja mlimsaidia na alimniambia alikalia pale kiti na mjawahi muona tena hapa Jacaranda. Si ni kweli? Sitaongea mambo mingi. Hiyo unajaza 1 plus 1 inakuwa 2. 2. Mimi kitu nataka niwaambie, mimi nasimama Bolo kimimi. Chama ni hiyo UDA. Na mimi kimimi, mimi ndo najijua mwenyewe. Mkinipa kura, umebadilisha Nairobi. Kwa sababu wale governor tutapigana hata mangumi pale ndani. Na bila uoga, mimi siogopi mtu yoyote. Mimi nilizaliwa mara moja, naogopa Mungu peke yake. Na najua shida ya mwananchi. Najua umaskini yenye iko kwa ground. Naelewa kila kitu, hakuna kitu sijui. Na nimeenda mahali pengi sana, hata Dandora nilikuwa. Si hapa Jacaranda peke yake natembea. Nilikuwa hapa last time na nimerudi kuonyesha mimi anytime I'm always here.
Anytime nitafika hapo. Na ndio maana nimekuja New Year, nimejua pale Jacaranda leo iko watu. Wacha nipitie hapo. Hata akikula shilingi yangu moja itakuwa imepotea kweli? Itakuwa imepotea kweli? Niko mtapata. Haya. Mambo ya bunge nimesikia maneno ya tents na vitu kama hizo. Hizo tutaongelea mbele. Nimeona kunajua kuna cabinet hapa. Hiyo viongozi wenyu, kuna vitu zenyu nyinyi mnaniambia kando. Ndio nikishafanya mnasema Bolo alifanya hii. Si ni kweli? Haya. Mimi nawapenda sana ndugu yangu. Na naelewa shida ya ground. Ground nimeimaster kabisa. Na nataka nikuashua kiti ya Senate mali niko hapa. Yule mwenye atanishinda kule ni ndugu. Yule mwenye atanishinda hii kiti, najua nyinyi wenyewe ndio mnajua mtapeleka nani. Mimi nitafanya yangu, niachie Mungu, alafu sasa ikienda pale juu usikuwe na uoga. Nyinyi mfanye pande yenu. Huko juu niachieni. Si ni kweli? Au sio? Nyinyi mpande pande yenu. Pale juu nifanye mimi kimimi. Mimi naitwa Bolo Bolo ye. Au sio? Sina mengi. Sina mengi na nimefika hapa ni uya. Na unaona sura hapa zingine sasa hizi nasikia njaa. Si ni kweli? Si ni kweli? Nikifika nimefika. Haya, sasa timu yenu mimi nitaondoka na nitawacha kitu hapa. Nyinyi ndio mtanipatia mtu hapo. Najua ground kuliko wako na mko na nini yenu. Mko na njia yenu ya kufanya vitu. Watu ni wengi hapa sana. Ni kweli? Hiyo mjukuu ata arrange. Sawa? So sina mengi ya kusema, na nikitaka kusema ya mwisho ni tupende Mungu majamaa. Bila sagodi hatungekuwa mahali tuko leo. Bila Mungu hatungevuka mwaka hii. Mungu ndio kila kitu. Na nataka niwaambie nimeshukuru sana watu wa Jacaranda, nimeshukuru sana bunge, na nitarudi tena. Nikienda nitarudi tena.
Aya, tunaomba mtatupea tu nafasi, mtu asiangu kwa gari, mtu asimfuate. Mambo yenu vile amesema tutasort kama bunge. Na mimi mnajua kawaida mimi sio sangwenya. So mambo yenu tutayapanga. So muache tu njia apite pole pole, msiangu kwa gari tafadhali, msiangu kwa gari.
Wewe mtu asifuate, mtu asifuate.
Piga siasa watu wana